Yo, mambo vipi? Hii ni Bango News and Entertainment. Mimi ni wenu Evan Santos, kipenda cha Roma T-shirt, ama yule jamaa mtembea uchi aliangukia mamilioni, jamaa la Manchester United. Leo hapa niko na jamaa anaitwa James Ngala. James Ngala, unajua katika hii wiki mbili wametrend yeye na mwenzake pale African Sounds bana. Sasa kuna vurumai kuwa wanachama wake ama vijana wake wa band, kuna wengine walijitoa pale na inasemekana ni sababu walipigana sababu ya mademu ama ni sababu ya pesa, na kama si pesa basi kuna issue nyingine ambao hawataki kuniambia ni nini. So leo nimesema acha nimtafute James Ngala ambaye niko naye hapa, atatuambia kila kitu. Yeye unajua ndo boss pale African Sounds Band. By the way, mimi wazee, unajua nimekufuatilia, nakufuatilia sana.
Eh, inasemekana sio?
Ah, ngoja kabla tuende kwa hiyo.
Eh, eh,
Unajua mimi huwa nakufuatilia sana. Alafu wewe unajua yani kimpango inafananisha na Diamond. Unajua wewe, yani wewe ni mfanyabiashara.
wasafi. Mimi niko kwa biashara, niko kwa biashara.
Unajua kumarket kazi yako na mimi nakusifu kwa mali umetokea mazee tangu anze ile band.
Thank you so much. Ni mbali.
Unajua nilikuwa nafuatilia pale ukienda itaje ile club hapa.
Azura kuja The Place.
Si ni Azura. Azura.
Ah,
Unajua ukianza pale Azura kupiga sijui ilikuwa ni kila Sunday. Yaani kulikuwa na makosa makosa mengi lakini umegrow sana. Mimi nakusifu tu kwa hiyo yani.
ah,
Wewe ni mfanyabiashara mzuri sana, unajua kujimarket nini.
asante.
Unaona? Sasa kitu kingine bwana.
Mm.
Mimi nataka waambie mafans. Unajua kuna wakati kwa ilitokea kwa ukatoka utamaduni bwana. Sio kitu ili trend na wengine wale mafans wa utamaduni bwana wakasema venye umetoka utamaduni pia wanakufuata kwenye huko utaenda. Sasa unataka waambie mafans hapa nini ilikufanya wewe ukatoka utamaduni? Kwa sababu mimi najua story nyingine. Sasa wewe unataka uambie ukweli. Ulitoka kwa nini pale utamaduni?
Utamaduni kiukweli, japokuwa kitambo, nafikiri kama miaka 2.5 nyuma huko, lakini historia haiachi kwa historia, maanake si ni mambo ambayo yalitukia mpaka kufikia sasa bado yako. Lakini cha msingi ama cha sekondari nitasema utamaduni tulikosana tu kibiashara. Wacha nifanye summary, maanake ni historia ya kitambo. Tulikosana kibiashara, ndio ikabidi mimi iwe vile ilivyokuwa. Lakini kufikia sasa mimi na utamaduni tuko hivi, marafiki tena wakubwa sana, mpaka tunafanya biashara tena.
Kwa sababu unajua venye mimi najua nasikia sijui ulipewa pesa uimbe nyimbo afu hukuifanya.
Mm. Wajua sasa
Nasemekana ilikuwa ifanywe na mtu mwingine, wewe ukafanya yule mwenyewe akakasirika.
vile unavyojua wewe, kama unavyosema, vile ambavyo wajua wewe, wajua tetesi, lakini nikisema kwa mfano hapa naanza kuhadithia kwa mapana na marefu, itakuwa sasa sawa sawa na kumwaga mtama kwenye kuku wengi, kwa sababu katika kila kampuni mambo hufanyika na kuna mambo ambayo kwamba siku zote huwa sawa sawa yawe fiche, aidha huwa umekosewa wewe ama amekosewa mwenzako, kwa minajili ya kulinda ile image.
Si ndio hizo tetesi, ndio maana nakwambia tetesi nazijua.
Si image yangu kwa sana, nitasema pia kwa sababu ya kulinda image ya utamaduni, maana utamaduni ni watu ambao walinilea kitu cha kwanza. Hata hapa nilipo nikianza kuhesabu yale yangu ambayo nilikuwa nayo, sikosi kuwataja utamaduni bado. Wamenilea mpaka kufikia hichi kiwango hiki, lazima niwashukuru kwa njia moja ama nyingine. So kuna vitu ambavyo kwamba hubidi vinyamazie kwa minajili ya kulinda image yako personal wewe kama msanii, na pia pale ambapo imekutoa ili isilete negative impact either kwako ama kwao, kwa sababu kukosana kwa binadamu kawaida kawaida.
Yenyewe kukosana kuko na kuna maelewano na mkaendelea na kazi.
Ah, ah. Natumai kufikia hapo umenielewa.
Nimekuelewa.
Aha, twende mbele.
Alafu kitu kingine ni kuhusu Santuri bana.
Ah.
Unajua before utoke Santuri bana. Unajua wewe ulikuwa kama mimi tu NGB.
Maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa magumu, si ndo mwanzo wa safari huo?
Nakumbuka ukivaa vipande mapande na mabuti yale.
Ndo mwanzo wa safari bana huo, ndo mwanzo wa safari.
Yaani hiyo ndio ilikuwa mavazi yako.
Wakati na huo sasa, wakati na huo, lakini kadri maisha yanavyosonga watu badilika, watu badilika, people go with the age and also time.
Alafu kuna vurumai moja kuwa wewe unapenda kabia wenzako sana.
Mm.
Ngoja sijamaliza.
Wajua, aha.
Unapenda kabia wenzako sana yani. Yaani unaona okay, unajua mimi wanapenda tu vile wewe unafanya.
Mm.
Lakini unajua kuna wengine pengine hawapendi. Sasa kuna wakati kuna mtu alipost kwa Huyu James Ngala bwana ana kazi ya wenzake. Unaona unaenda klabu unaambiwa mpigie James Ngala simu, ameibuku yote siku zote yani. Sasa hiyo swali ilikuwa ni ukweli kwa sababu yule jamaa wajua alikuwa anafuatilia comment. Ulivyo comment tu akakuomba msamaha.
Ni kweli.
Mpaka nikacheza, huyo amesema umefanya hivyo hapa anakuomba msamaha.
Ni kweli. Hayo, wajua hii ni biashara. Katika kila biashara kila mtu ana mbinu zake za kufanya biashara. Kitu cha kwanza. And it's also a competition. Kwa sababu ukilala kidogo sikumaanisha wewe utapata riziki. So kuna njia nyingi ambazo watu hufanya biashara. Mimi kama nimejenga uhusiano mzuri wa mimi binafsi na mwenye club. Wewe ukiona paka imefikia wataka mahali ambao mpigie James Ngala, yamaanisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati yangu mimi na ule wa kibiashara. Sasa it's a challenge to everybody who is in business. Kule huwezi sema tukabia mtu isipokuwa utasema ni mbinu ya kibiashara. Maana kila mtu ya protect ile ambayo yaweza kuita hii ni kama hapa ndipo ninapopata riski. Kwa hivyo kwa njia yote ile lazima ukanyagie.
Mali
Kwa sababu sasa unajua ikija kama ni mtu mwingine atakuingia, so that is competition. Na siku zote you cannot avoid competition because competition is always going to be there. Lakini inabidi sasa ukae ngumu kuhakikisha kwamba ile competition haikuzidi wewe. Maana ikikuzidi wewe ni sawa sana kwa ile biashara yako wewe sasa itakuwa haina lolote.
sababu mimi kivyangu mimi sioni kati ni ubati mtu akienda sema hii hapa kwa hii club nataka nipige hizi siku hizi na hizi, kwa sababu ni biashara, unaona.
Si ndio hiyo? Ni biashara.
Lakini unajua kuna wengine wanaona vibaya, ndio maana nasikia alikuomba msamaha, niliona.
Biashara. Hata wewe unayemzungumzia sio asema aliniomba msamaha. Aliniomba msamaha mimi mwenyewe binafsi, na mimi kama kawaida nikamwambia bana bro, haina shida, mimi nishakuelewa, ishaisha. Because alijielewa kwamba mkosa ni yeye na wala si mimi. Imetokea mara nyingi mimi kusema na mambo mengi ambayo kwamba hata mengine siyajui.
Ukweli kwa hata mimi mengi huwa nasikia, mwingine yenyewe nafuata wewe ile jamaa amefanya kitu fulani.
Kawaida. It is so
Unaona? Sasa imeenda ilivyofika hapo mpaka nikasema watu wakaanza sema jamaa basi anatumia mdao. Kumaanisha mdao atasaidia kimziki.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja bana. Ukiona mtu ameenda to an extent amekwambia wewe utumia mdawa, ni either amekujaribu akashindwa, kitu cha kwanza. Kiukweli mimi nakwambia ni either amekujaribu akashindwa, alafu jambo la pili, katika hii dunia wacha hata mziki, kila mtu ana imani yake. Personally, kuna wale ambao kwamba ni Wakristo, kuna Waislamu, kuna wale ambao hawana dini, kuna wale ambao wanaamini miti, kuna wale wasioamini miti, kuna wale wanaamini mimi nikifunga na kuomba mambo yangu ataniendea. So ikija kiupande huo siwezi kuzungumzia sana, lakini naweza sema ni uamuzi wa mtu binafsi. Wewe huwezi kuniambia mimi natumia mdawa ili hali hujui mbinu zangu ni gani. Na hata ikitokea kwa mfano mimi pengine natumia miti, ule ni uamuzi ambao nimeuchukua mimi binafsi.
Ni belief zako.
Lakini hiyo miti unayoizungumzia wewe haitakwenda kama mahali ipige ngoma. Hiyo miti unaizungumzia wewe haitakwenda organize event watu wajae. Event yajazwa na bidii ya mtu personally in terms of advertisement, in terms of planning, na pia hata hizo bendi nazo pia kukua ni zile bidii zenu nyinyi kama piga jembe mnapojituma. Hiyo miti itazungumziwa tu. Unaweza sema hata kiupande mwingine utasema ni advantage, but it does nothing honestly speaking. Maanake kama wewe sawa waitumia kweli hiyo miti, hamfanyi zoezi nyinyi kama bendi. Waitumia kweli hiyo miti, umepanga event lakini umeipanga so slow. Wataka kuniambia kutakuja mtu hapo kisa na maana wewe unatumia miti.
Kuna kija hapo mambo kwa event. Ndio kuna jamaa ni best yako aliniambia mazee yule James Ngala mazee aliniambia show yako itaja mainzi. Imagine hakuna watu waliko.
Sio yako wewe sasa.
Nikasema watu si show yangu. Show ya wewe mwenzako like ni mwenye wewe mmoja jamaa na bandi yake pia anasema mazee yule jamaa ni mambo sijui ameniambia mahali ati show yangu ija mainzi.
Wajua
Alafu mazee show mazee haikuja.
aliambiwa, si kauli ambayo ilitoka kwangu. Na mimi kama kiukweli kabisa nina mpango wa kwenda kufanya uovu, kwa nini nije kutangazia ama nitangazie hata mtu? Ile ni jambo ambalo nitaliweka mimi mwenyewe nilihifadhi kama siri yangu, kwa sababu si nimekupangia mabaya. Sasa kwa nini niende? Kwa hivyo yeye aliambiwa, and most of these things huja kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, ikiwemo mojawapo kwanza ni wivu.
Mambo ya kazi wajua pia.
Kwanza ni wivu. Unajua mtu kama ana wivu na wewe automatically atakutafutia mbinu za kuwa uonekane mbaya mbele ya watu. Lakini mimi najijua mimi kibinafsi, mimi mwenyewe binafsi. Na mimi katika hii rumba industry ama katika hii bango industry nimeikaa for a very long time in such that naweza kuambia ABCD ABCD. Sasa niko na siri nyingi sana. Wazungu husema information is power. Mimi niko na siri nyingi ambazo hata leo ngasema nazizungumza, kwa mfano kuna bendi kama 4 zitavunjika. Ushaona? Sasa
Hiyo sasa ni prophet.
Na zile siri ambazo niko nazo ambazo nimezibeba kwenye kifua changu, kwa sababu nimefanya kazi na kila bendi. Mimi nimefanya kazi na Bango Sounds, nimefanya kazi na Utamaduni, Kaya, Mamutsi, Bavyombo, Msenangu. Yaani kwa ufupi nimefanya kazi na bendi zote.
Bendi zote.
So niko na siri nyingi ambazo kwamba nikisema hivi leo basi nimejisikia bana mimi nataka bendi fulani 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 zivunjike. Ni mimi nimwage zile siri tu. Lakini sijafanya hivyo kwa madhumuni. Hata watu wengine nimekosana nao mpaka leo, but still I decide to withhold. Ndio kama hayo tunayozungumzia sasa. Kuna mambo ambayo hutukia to an extent that umefanya kitu na mwenzako kwa sababu mko na ule usuhuba wa hapo kwa hapo. Ikija ikitukia kwamba wewe na ule bwana mmekosana, ni vizuri sana umfichie madhaifu yake na yeye akufichie madhaifu yako, kwa sababu sote we are in this world together, na especially katika hii Bango industry hakuna permanent enemy ama permanent friend. Hii ni kama siasa bana, leo uko hapa, kesho uko pale. Kwa hivyo linalotokea at that moment limetokea at that moment, inaisha na watu wanaendelea.
Ndio kwa hata mimi mwenye yani nilijiambia hii life sitaki kukosana na mtu. Kwa hata mimi mwenyewe nimekosana naye mara ngapi tu.
Mara haya sasa na bado tutafanya biashara.
Wanipigia simu tutatukanana na bado tutafanya kazi. Sasa mimi wanasema sasa tu ukosane na mtu umweke chuki mpaka ni hata mkionana usimsalimie.
Haijengi.
Kwa sababu unajua tunahitajiana kimaisha.
Ya tunahitajiana tena bado sana. Mimi hata hivi ninavyokuambia na kuzungumza mpaka na John. Hata last year December watu hawakuamini kama naweza kufanya kazi na Utamaduni. Nilioita kwa show yangu tukapiga show Club 28 pale. Na bado niko na kazi nyingi ambazo zaja nazifanya na Utamaduni. Na tulikosana kikweli. Lakini sasa kwa sababu bado tunahitajiana na they can never be a permanent enemy. Maanake tuko kwa industry pamoja. So we are going to work together. Hata Fadhili huyo ambaye sasa amemchukua mwezi, hata jana tuliongea biashara. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida.
Okay, tuje kwa hiyo the main issue sasa.
The main issue.
Yenye imefanya mimi nikakuita hapa.
Naam.
Unajua nilisikia kwa but before hapo kwanza niliona mtu ameweka status. Kaandika karibu Hussein. So mimi sikuchukulia serious. Baadaye nikaona amenitest.
No.
Vipi mimi sikumjibu. Sababu unajua mimi nikikama na watch ball sitaki mtu anisumbue. Sasa sikumjibu. Asubuhi ndo nikamjibu sasa.
Aha.
Naomba poa. Ulikuwa semaje? Umesikia story amba na nimesikia najua cha kuniambia. So wewe ni basi mimi najua. Mimi mwenyewe najua venye nitafanya nitajua kweli. Unaona sasa? Kwa sababu mimi zile story nilikuwa napata sijui mlipigana, wengine wanasema mlipigana sababu wanawake. Wengine wanasema mlipigana sababu ni pesa uliganya wenzako pesa kidogo.
Naam. Aha.
Sijui ulipa 1000 moja.
Aha.
Wengine wanasema kuwa yule jamaa ulimkopesha pesa. Sasa unajua kwa kazi hiyo sio ndio boss. Mtu akikuomba loan unampatia kama ni mfanyikazi wako. Na kuna ile mkakati mnaikeana kwa sasa inasemekana ulimkata sijui kumwambia ukamkata ile pesa yake.
Ya kulipana.
Hapo ndio ikaanza kuvurugu sasa. Kwa sababu nasikia hata 31st hiyo kwanza 26 28 hapo kuja 28 first.
Moses alikosa kazi ya first tu peke yake ndio hakupiga. Lakini tulikuwa kazini muda wote huo, first tu ndo hakuja kazini.
Sasa nini mlifanya akatoka? Kwa sababu nasikia hata ni wawili walitoka hapo.
Okay, nitarudia lile swala ambalo nilikuwa nakuambia kutokea mwanzo. Katika mambo ambayo yafanyika, especially katika watu ambao wanaishi pamoja, kila mtu analelewa na tabia zake na kila mtu ana tabia zake binafsi. Mkija kama group, kama vile kama bendi, huwa mmekuja kwa minajili ya kusaidiana kimaisha na kufanya biashara ili kila mtu apate riziki angalia nyumbani. Hii bendi mimi nimerun for about 2.5 years or so kama sijakosea. Lakini katika hiyo miaka yote miwili na nusu hakuna siku hata moja mfanyikazi wangu alikwenda kazini akaenda kukosa mshahara wake. Not even once. Hadi itokee kwamba umepiga kazi umekosa mshahara wako, yeye aliyetoka akiwemo shahidi. Hata siku moja tu umepiga kazi hujapata mshahara wako, halijawahi kutokea hata mara moja. Pengine lianze leo.
Sasa issue ilikuwa nini sasa?
Hilo ni la kwanza sasa.
Sasa endelea.
Ushaona. La pili, hizi zote unazozungumzia wewe ni tetesi.
Kwa sababu jana niliposti, nafikiri hata uliona.
Niliona kabisa.
Nilipost. Sasa nilikuwa nataka kuona vile watu watakomment. Unajua mimi sasa kile wanachokoza tu nione vile comments za watu vile wana comment. Unajua kuna wale wanakuchukia, ndio yule mwenye anakuchukia na yule anakupenda.
Haya, wapo.
Alafu mtu huwa anangoja kitu kitokee ndio aanze kusema ah, afadhali imefanyika, nilikuwa simpendi, unaona.
Huwezi pendwa na kila mtu.
Sasa jana nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nione kina Dhadi walikuwa hawampendi Moses nini, na niliona pale.
Ile ni reaction ya mashabiki. Cha zaidi na cha sana, mimi kilichotokea nakijua mimi mwenyewe, Pengine na Moses G.
Basi waambie mashabiki nini ilitokea. Kwa sababu yeye alisema, mimi nilikuwa naye jana.
Sasa yeye akakujibu nini?
Akasema, ah, wewe sasa ni useme yako. Oh, ni useme yako alafu mimi nitakwambia alisema nini.
Okay, kwa kifupi kitu ambacho mimi naweza kukuambia, tumefanya kazi na Moses for 2 years.
Yeah. Unajua sasa on the story, eh?
Ah, ndo na kujibu ije pale chini pale unapotaka wewe sasa.
Ah, sawa sawa.
Tumefanya kazi na Moses for 2 years. He has been a very close ally. Na hata bendi kufikia pale ambapo imefikia, ni lazima nikihesabu, lazima pia yeye na nimhesabu. Maana tumesaidiana pakubwa sana. Kufikia hii tarehe 31, Moses mwenyewe akaniambia, bana, mimi hapa ilipofikia, yeye kiupande wake yeye sasa. Akaniambia, mimi mazee nilikuwa najisikia niache. Shona. Nikamuuliza kuna matatizo gani ama pengine umekosewa ama wahisi kama kuna mtu ambaye amekukwaza. Akaniambia it is due to personal reasons. Hivyo ndo Moses alinijibu. Yaani ana personal reasons zake yeye binafsi ambazo zimempelekea mpaka yajifikiria kwamba atoke African Sounds. Nikamwambia kwa hiyo ni uamuzi ambao umechukua huo. Akaniambia ni uamuzi ambao umechukua. Nikamwambia mimi kama ndio uamuzi ambao kwamba umeuchukua, mimi sina budi, maanake wewe mtu mzima na una akili zako timamu na wajua unachokitaka. So kama umeamua, mimi hata at first hakuniambia wewe ndio usini. Yeye aliniambia tu kwa sababu zangu binafsi mazee nimeamua niache. Nikamwambia sawa, kama umeamua na sababu zako binafsi, unajua wewe, unajua bwana, siku zote mzigo walemea mtu. Yeye ndo anaojua ugumu wake. Kama umeamua, mimi sina budi bwana, sisi tutajikalata tusimame na tuendelee. Hatuna jinsi. Kwa hivyo mimi nakutakia la heri. Those are my last words to him. I wish you all the best. Tamanio la moyo wako Mwenyezi Mungu akujalie. Kule utakapoenda uwe salama. Ndo baadaye sasa akapata information kwamba yuko Hosini. Hata nilipopata ile info yuko Hosini nikamtafuta tena, nikamwambia, umeamua kurudi Hosini? Akaniambia yeye mazee, nimeona hiyo ndo kule ndo angalau nitapata peace of mind kwa sababu yale mambo ambayo yanani affect mimi mwenyewe personally. Nikamwambia okay, kama hiyo ndo decision ambayo umeichukua, though siwezi kuisupport that much, lakini it is your own personal decision. Na since umeamua, all the best kaka. Na conversation ikaishia hapo.
Sasa wewe umepoteza mtu muhimu sana pale. Sababu sasa hii itabidi uanze kutafuta mtu wa keyboard mpaka before.
Bro, usidanganywe na mtu. Mimi ama African Sounds kama sisi ama hata bendi yoyote ile, it's always a teamwork, eh? In as much as mtu ni muhimu kiasi gani, it is a teamwork. Maana ukamweka yeye peke yake hivi apige, atapiga nini? So it's always a teamwork. The moment imetokea kwamba yule mkiungo amejitoa ama ameamua bana, wacha mimi, haimaanishi kwamba ati wewe sasa hautafanya kazi kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Na pengine mimi hata naweza kuambia kama siko zaidi ya vile nilivyokuwa, ama kama siko vile nilivyokuwa, niko zaidi ya vile nilivyokuwa. Maana pia yule naye ambaye nimempata si mchache vile unavyodhania.
Inaitwa nani wewe mwenye umempata?
Watakuja muona kwenye show kuanzia kesho. Lakini yote 9 10 ni kiungo muhimu kweli, he is good that I won't sitapinga. Ni kijana ambaye kijua kazi yake vizuri, though unajua pia huwezi pendwa na kila mtu, hilo ndio pia hutokea. Lakini sasa haimaanishi kwenda kwake yeye ni kuanguka kwetu sisi. Sisi we are still strong, very strong.
Ama ni brother yako jamaa mnamtaja?
Kuna kama
Unajua nasikia sijui 35 ama tarehe 1 mlipiga.
tulipiga naye, alikuja kusaidia ile hali ambayo ilikuwa pale, lakini
Ona kama sasa hii bango venye naenda yani mimi huwa napenda vile sasa hii iko si kama zamani. Ona mtu kama yani mchezaji mpigaji wake mmoja hayuko, anaweza tafuta bendi nyingine. Na yani siku hizi hakuna ile chuki ya kitambo. Na mimi hivyo ndo kitambo, kwanza kitambo nilikuwa nataka hivyo, unaona?
hakuna
Sasa hii at least sasa kwa sababu unajua sasa kila mtu ajua anatafuta.
watu wamegrow, kwa sababu unajua mpigaji huwezi mwamulia, ni kama mchezaji mpira bana. Kama amepata mahali ambapo ameambiwa mimi bana ukija nitakupa 5,000 na wewe huwezi kumpatia hizo 5,000, so mwachilia tu bana, nenda ukapewa hizo 5,000, mimi nitafuta yule ambaye atakuwa kile kiwango changu yuko radhi nacho. So hiyo mambo yatokea, imetokea na itazidi kutokea, si kwamba ati anza leo ama yaanza African Sound. Kaya alikuja kukimbiwa na bendi nzima na bado amesimama mpaka leo, hata kwanza hata ndo wazimu zaidi.
Nakumbuka.
So if it so happens that mpigaji imetoka, hawa mabosi kwanza kuhifadhi. Mimi binafsi naweza kupa mfano, wakati Moses ametoka Osina amekuja huku, Fadhili hata alikuwa hatusalimiani. Alikuwa yanichukia kiasi cha kwamba yuasahau kwamba mimi Moses sikumtoa, alitoka mwenyewe. Akanipigia simu mwenyewe, vipi bana, naomba nafasi. Bahati nzuri nafasi ilikuwa iko, akaja. Kwa hivyo hata sasa hii ametoka ameenda kule. Mimi Fadhili si adui yangu bado, na hata jana niliongea naye Moses, hata leo mimi nilimwambia, hata siku nyingine ukijisikia umekwama na unahitaji msaada wangu nipigie simu, mimi siwezi kukuacha maana tuko na ile uhusiano wa kindugu, hii ya kazi kando. Huo ni uamuzi wako umechukua.
Sawa bwana, mmemsikia huyu ndo James Ngala amesema yake. Yeye amesema hawakupigana kwa sababu ya pesa ama sababu ya wanawake kama venye nyinyi mafans mwafikiria. Nyinyi mafans wa majaji watu haraka sana. So ukweli ndio huo umejitokeza, na pia Moses Gona by the way alisema hivyo hivyo. So mimi nataka waambie mashabiki wako venye wanaweza kukupata kama unataka bendi yako, kama ni kwa harusi, birthday, waambie kama ni namba ya simu ama Facebook.
Bwana, msimamo wangu bado ni ule ule, 0729678421, 0729678421. Facebook James Ngala. Ukienda kwa page yetu ya New African Sounds utatupata pale. But la zaidi ambalo nitalizungumzia, support music as it is, as in music in itself. Hizi bifu ndogo ndogo ambazo watu huzijenga kiukweli hazijengi, na kuhusiana na wanamuziki kuhama halianzi leo na wala halitoisha leo. Hilo liko na litabaki kuwepo. So mwanamuziki akitoka, msupport. Kama wewe ni shabiki yake, msupport, hata unaweza mfuata kule ambako ameenda. Kama wewe ni wa hawa wengine, remain and support, na sote tuzidi kukua, tusijenge ile personality ya grudge ambazo kwamba zina msingi.
Sawa bwana, hiyo ilikuwa Bango News and Entertainment. Ingia pale YouTube, search Bango News and Entertainment, subscribe na utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zozote kuhusiana na muziki wa Bango. Thank you.